Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amewatamkia mashabiki wa klabu hiyo habari nzuri ya kufurahisha ambayo imetokana na kazi pevu anayoifanya kambini mkoani Morogoro. Mechi kubwa ya Yanga inayofuata ni ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria itakayofanyika Agosti 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambayo ni ya kukamilisha ratiba kwani tayari maji yameshazidi unga. Mwinyi Zahera amesema tunaendelea vizuri na maandalizi yetu ya kujiandaa na ligi kuu, lakini pia mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger ambayo tutacheza hivi karibuni. Amesema hali ya kikosi changu kusema kweli ni nzuri na ninavutiwa zaidi na hali ya kujituma uwanjani inayoonyeshwa kila siku na wachezaji wangu. Kuhusiana na kikosi cha kwanza kitachokuwa kianza katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, amesema tayari nimekipata, lakini hakutakuwa na mchezaji ambaye atakuwa na uhakika wa namba kwa 100%. Mchezaji atakayekuwa akifanya vizuri mazoezini, huyo ndiye atakayekuwa na nafasi kubwa ya kucheza. Licha ya kutotaja wazi majina ya kikosi hicho, lakini kulingana na mazoezi ambayo amefanya inaonekana wazi kwa golini atakaa kipa Klaus Kindoki, atasaidiana na walinzi Juma Abdul, Gadiel Michael, Andrew Vicent Dante, Kelvin Yondani. Viungo ni Papy Kabamba Tshishimbi, Rafael Daudi, Feisal Salum Fei Toto, Deus Kaseke na Mrisho Ngassa, huku mbele akisimama mshambuliaji mmoja ambaye ni Heritier Makambo. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.